Asante sana kwa wewe ambaye umetenga muda wako na kuja kusubscribe hapa katika chaneli yetu na unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu sana. Lakini pia kwa wewe ambaye bado haujafanya hivyo ama bado haujasubscribe, basi fanya kusubscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari mbalimbali, matukio mbalimbali na mambo yote pindi yanapokuwa yamejiri ama yanapokuwa yametokea ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Mtazamaji wangu, muda huu tumepata taarifa ya kwamba Ole Lengai Sabaya aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Hai kuteuliwa rasmi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar na Albert Chalamila kumpisha Ole Lengai Sabaya katika mkoa wa Dar na kwenda kupata nafasi ya kuwa mbunge wa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais katika Bunge la Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Ni kwamba habari hii inahusu uteuzi wa Ole Lengai Sabaya kuwa mkuu wa mkoa wa Dar na mkuu wa mkoa wa Dar ambaye ni Albert Chalamila kwenda kuwa mbunge wa kuteuliwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Lakini humu ndani Ally Hapi aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Mara naye ametajwa, na kwamba mipango hii yote inapangwa na inaendeshwa na inahakikiwa na Paul Christian Makonda ambaye ni katibu wa sasa wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, kwamba Paul Christian Makonda anahakikisha ya kwamba anaseti haya mambo yote ili kusudi Ole Lengai Sabaya arudi katika mfumo ama katika system, lakini pia Ally Hapi arudi katika mfumo au katika system, na kwamba ni ushauri mzito wa Paul Christian Makonda kwa Mheshimiwa Rais ya kwamba Ole Lengai Sabaya pamoja na wale ambao Paul Christian Makonda anahisi ya kwamba wanaweza kurudi na wakawa wazuri katika utendaji, basi Paul Christian Makonda anahakikisha ya kwamba wanarejea katika mfumo. Je, habari hizi ni za kweli au si za kweli? Hilo ni swali ambalo unapaswa kujiuliza mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu. Wakati ukijiuliza, hebu tuzame ndani, twende tukaangazie habari hii kwa kina zaidi tupate kupata undani wa habari hii. Habari hii anatujuza DK Levi underscore Baba Ubaya. Huyu DK Levi katika bio yake ya Instagram anajinasibu kama mjasiriamali, lakini pia mwandishi wa habari, lakini pia mchora katuni, lakini pia ni mtu wa masuala ya burudani, lakini pia vile vile ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Sasa DK Levi underscore Baba Ubaya anazungumza haya yafuatayo. Lakini pia nitakupatia ambayo ameyazungumza DK Levi underscore Baba Ubaya kuhusiana na uteuzi wa Ole Lengai Sabaya, lakini pia haya yote kwamba yanaratibiwa na Paul Christian Makonda, lakini pia nitakupa baadhi ya maoni ya wananchi uone ni kwa jinsi gani wananchi wameweza kuipokea hii ya kwamba Ole Lengai Sabaya arudi katika mfumo, arudi katika system na aendelee kuchapa kazi kama hapo awali, ama wananchi wao wanazungumza nini. DK Levi underscore Baba Ubaya anasema haya yafuatayo, na haya ameyaandika ama ameyazungumza ama ameyachapisha kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram. Anasema hivi, mimi namnukuu, anasema: Last Boni Lengai Ole Sabaya, hatimaye nyota njema imemwangukia. Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na ule mkubwa wa mwaka 2025, jamaa anatakiwa kwa udi na uvumba kutumika. Narudia tena mpenzi mtazamaji wangu, Lastborn Lengai Ole Sabaya Hatimaye nyota njema imemwangukia. Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na ule mkubwa wa mwaka 2025, jamaa anatakiwa kwa udi na uvumba kutumika. Ni suala la muda tu Albert Chalamila kumpisha Sabaya kwenye viti vya kuzunguka pale Ilala Boma pale, na habari za kina zinaeleza kwamba Chalamila anaweza kuula kwenye ubunge wa viti vya rais, kwani nafasi bado ipo. Ni suala la muda tu Albert Chalamila kumpisha Sabaya kwenye viti vya kuzunguka pale Ilala Boma pale, na habari za kina zinaeleza kwamba Chalamila anaweza kuula kwenye ubunge wa viti vya rais, kwani nafasi bado ipo. Za ndani zinadai kwamba Paul Makonda ndiye mshawishi mkubwa wa suala hili, akiaminisha wenye mamlaka kwamba Sabaya anafaa kudhibiti upinzani kwa Dar es Salaam. Mbali na Sabaya, mwingine aliye katika mipango ya Makonda ni Ally Hapi. Za ndani zinadai kwamba Paul Makonda ndiye mshawishi mkubwa wa suala hili, akiaminisha wenye mamlaka kwamba Sabaya anafaa kudhibiti upinzani kwa Dar es Salaam. Mbali na Sabaya, mwingine aliye katika mipango ya Makonda ni Ally Hapi. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, natumai unaona jinsi ambavyo DK Levi underscore Baba Ubaya amezungumza haya ya kwamba Ole Lengai Sabaya mbioni kupata nafasi ya kuwa mkuu wa mkoa wa Dar, lakini pia vile vile Albert Chalamila kupata nafasi ya kuwa mbunge wa kuteuliwa katika bunge la Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Lakini pia huu ni ushawishi ambao unafanywa na Paul Christian Makonda ya kwamba Lengai Sabaya akirudi katika mfumo basi mambo yanaweza yakawa super super zaidi. Ni Paul Christian Makonda anazishawishi taasisi ama anaishawishi taasisi ya rais ama anazishawishi mamlaka ya kwamba Ole Lengai Sabaya, Ally Hapi ndani, kwamba wanaweza kufanya kazi vyema na mambo yakaenda vizuri vizuri zaidi. Sio maneno yangu bali ni maneno ya DK Levi underscore Baba Ubaya. Nasi tukaona ni vyema zaidi tuweze kuisogeza habari hii kwako mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nawe pia upate nafasi ya kutoa mawazo yako na uweze kusema, je, unafikiria kwamba jambo hili linawezekana? Ambapo tukirudi nyuma kidogo tutapata kuona jinsi ambavyo Ole Lengai Sabaya alikuwa akituhumiwa kwa makosa kadha wa kadha ikiwemo uhujumu uchumi na matumizi mabaya ya ofisi. Hayo ni miongoni mwa makosa ambayo yalikuwa yanamkabili Ole Lengai Sabaya, ambapo aliteseka kwa kipindi cha muda mrefu na baadaye akaweza kuachiliwa huru na sasa yuko huru. Lakini pamoja na kwamba alishtakiwa na akamaliza kesi yake kwa plea bargaining, ambapo ukimaliza kesi kwa plea bargaining ni kwamba bado utaonekana ulikuwa na makosa, isipokuwa plea bargaining ina kusaidia kuweza kuondokana na changamoto na kashikashi za mahakamani na mambo ya kushtakiana na vitu kama hivyo, ambapo Lengai Ole Sabaya alilipa faini ya shilingi milioni 5 na kisha kuachiwa huru. Mtazamaji wangu, mwanasheria mmoja aliwahi kuchambua ya kwamba pamoja na yote ambayo aliwahi kupitia Ole Lengai Sabaya, bado haiwezi kuzuia yeye kupata nafasi ya kuteuliwa na kuwa kiongozi yeyote katika nchi ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Sasa basi twende kwenye maoni, tuangazie maoni jinsi ambavyo wananchi wameipokea hii kwamba Ole Lengai Sabaya in Chalamila out, kwamba Sabaya kuchukua nafasi ya Albert Chalamila katika mkoa wa Dar, naye kuwa mkuu wa mkoa wa Dar, yani Sabaya, na kwamba Chalamila kwenda kuwa mbunge wa kuteuliwa na rais katika bunge la Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, na kwamba Ally Hapi naye pia kuwa miongoni mwa watu ambao wako kwenye rada za Paul Christian Makonda ambaye ndiye anayeshawishi mamlaka kufanya mambo haya kwa mujibu wa DK Levi underscore Baba Ubaya.
Katika maoni kuna mmoja hapa, yeye anasema hakuna watu waongo kama wewe jamaa, nahisi unafikiria kwa ubongo wa kushoto, sio obrangata. DK Levy akaja kumjibu huyu jamaa akamwambia, shuka chini kasome posti ya Makonda kuteuliwa uenezi CCM, angalia niliposti lini na yeye aliteuliwa lini, kisha njoo hapa na makelele yako. Kunaye mwingine hapa, yeye anasema sabaya e, sabaya ha, sabaya e, sabaya ha, kiboko ya wapinzani bila kupepesa macho. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema ikawe heri, Mungu ni mwema, hakuna kama Mungu. Habari njema kabisa, asante kwa taarifa. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema watu wa Magufuli wote wanarudi. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema du, kudhibiti upinzani au mimi ndiyo sijakuelewa. Lakini pia mbali na huyo kunaye mwingine hapa, yeye anasema Sabaya anafaa sana kwenye siasa, hasa kwenye kipindi hiki cha uchaguzi, ukizingatia hakunaga uchaguzi mwepesi hata kidogo. Apewe jiji la Dar au Mbeya fasta, mama atapumua, maana Sabaya ni kiongozi wa watu. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema du, Mungu akisema ndiyo hakuna wa kusema hapana. Ni swala la muda tu, Sabaya njoo, kisha akaweka na emoji za makofi. Lakini pia mwingine hapa, yeye anasema anaguna Mungu usituache, bila wewe hatuwezi. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema natamani arudi kundini, huyu mwamba anafanya sana kazi, alipata ajali ya kisiasa tu. Kisha akamtagi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Baba Kigan ambaye ni Paul Makonda, Ikulu Mawasiliano na CCM Tanzania. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema kiukweli Sabaya ni vijana wenye nguvu na ushawishi kwenye kupambania chama chetu cha Mapinduzi. Kisha akawatagi Ikulu Mawasiliano, akamtagi Rais Samia Suluhu Hassan, mama tunahitaji mtu kama Sabaya, mama yetu ikikupendeza naomba utuletee jembe la hai, tunakupenda sana rais wetu. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema cha msingi wasiweke chumvi kwenye injini za magari ya wenzao. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema wakati ni kitu kizuri mno, jembe lirudi mzigoni, kazi iendelee, tumechelewa sana mama, Mungu ni mwema sana. Lakini mbali na huyo kunaye mwingine hapa, yeye anasema yaani huyu muhuni haramia na muuaji Paul Makonda ndio anapanga safu ya utawala, na sisi tunaoumizwa na huu utawala ulioshindwa tumekubali tuendelee kutawaliwa kwa kejeli na ngonjera nyingi zisizoendana na uhalisia wa huku mtaani. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anatoa maoni yake kwa kusema bila shaka Mheshimiwa Makonda amewaza poa sana. Mheshimiwa Sabaya ni miongoni mwa wateule ambao wana uwezo mkubwa sana katika nchi hii. Mungu amtangulie, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Lakini mwingine hapa yeye anasema binafsi naamini sana katika uwezo wa Sabaya, ana kila sifa za kuliongoza jiji la Dar es Salaam. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. He is more than a leader, na kulingana na wakati tulionao na pia tunakoelekea, he deserve. Inshallah. Mheshimiwa Samia aliwahi kusema mashahidi wa Mungu ni watu. Mimi kiukweli, speaking frankly, from the bottom of my heart, tunamuhitaji sana hasa katika hizi zama. Our lovely mama, our lovely president Samia Suluhu Hassan, our mother of wisdom. Kiukweli sina hofu naye, ni mama wa upendo, hili nalo tunamwachia yeye. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema arudi asirudi yote heri. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, huo ndio mwisho wa baadhi ya maoni ya wananchi kufuatia kile ambacho amekizungumza DK Levy underscore Baba Ubaya juu ya uteuzi wa Ole Lengai Sabaya kuwa mkuu wa mkoa wa Dar, Ally Hapi ndani, lakini pia Albert Chalamila kuondolewa Dar na kupewa nafasi Ya kuwa mbunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, kwamba mchakato huu wote unaratibiwa na kupewa ushawishi mkubwa kwa mamlaka na Paul Christian Makonda. Mtazamaji wangu, unahisi ya kwamba hiki ambacho amekizungumza DK Levi underscore Baba Ubaya kina ukweli ama uhalisia ndani yake? Hebu share maoni yako kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza DK Levi underscore Baba Ubaya. Mimi sina la ziada, nikutakie siku njema. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi hapa mwisho wa habari hii.